Nilitaka ujue sababu neno la Mungu linasema taifa linapotea kwa sababu ya kutokujua. Juu ya habari za kifo. Kifo ni maandiko, sio fimbo. Na inaonekana wakati gani? Inaonekana wakati neno lilisema kufumba na kufumbua vitu vitabadilika. Neno likasema tena wawili watakuwa wanalala kitanda kimoja, wawili, mmoja atanyakuliwa na mwingine atabaki. Neno linaongea vizuri kama tunaishi kwa neema. Ni kusema kulala na kuamuka ni neema ya Mungu. Halafu itakuwa busara kwako kama unapanga na kujua hiyo sababu, hata uombe kama wakati unafika utafika tu, hata ujikinge kama wakati unafika utafika tu. Na ni pale mtu anapasha kujipa moyo kama gisi Mungu anatuwezesha kujua hayo na kuendelea kusimama imara, kwa sababu neno linasema kuishi ni Kristu katika hali na kufa faida kwa Mkristu mwenye kueneza bilo. Nasema vizuri, kueneza bilo, mwenye kujua maandiko mbalimbali. Kwa hiyo atapanguza machozi na yule mwenyewe alimfanya yeye kuishi, na hii habari ataijua. Ni pale unaambiwa inafaa kuwa tayari kwa mambo yote, kwa sababu haujui siku wala saa. Basi Mungu asaidie moyo wa kila mmoja, na hasa awape moyo wale wenyewe wameisha pitia katika hali hii, na hawa wote wenye kuwa hapa haiko kama vile wamefanya kitu kibaya kwa ajili wawe hapa, lakini ni Mungu ametaka wawe hapa. Basi na wewe mwenyewe ulishapitia katika matatizo haya, jipe moyo, sababu wengine watakwambia pole. Usikie kwa mbali, lakini usisikie kwa karibu. Ndio maana nikukwambia teori na pratike ni vitu mbili tofauti.